Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana. Leo Januari 20 ni siku ya kujikubali. Licha ya changamoto ambazo tunapitia, tunaambiwa na wataalam mbalimbali, hususan masuala ya kijamii, kujikubali na kukubali hali ambayo tunayo na kusonga mbele. Ikiwa ni siku hii tunazungumza pia kuhusiana na namna unaweza kukubali changamoto ulizonazo au unazopitia, lakini unaweza pia kusonga mbele licha ya kuendelea kuwa nazo. Tunapitia changamoto nyingi ikiwemo masuala ya kiuchumi, lakini wengine tunapitia changamoto za kiafya, wengine wakiwa na changamoto za kijamii ama mahusiano na nyingine nyingi. Lakini licha ya zote hizi kuwa nazo, bado tunaambiwa tusonge mbele kwa ajili ya kuleta maendeleo binafsi. Tuko hapa na Saldin Kimangale ambaye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia na tutafahamu zaidi pia kwa muktadha huo. Karibu sana Saldin. Pia tuko na Hajrat Mohamed ambaye yeye ni mgonjwa wa lupus na atatuambia hali yake na namna ambavyo pia ameweza kuishi na hali hii. Karibu sana Hajrat. Karibuni sana. Sijui bado tunatakiana heri ya mwaka mpya.
Wewe bado mwaka mpya huu.
Mpaka Januari ishe.
Na ukizingatia kwamba hatujaonana tangu mwaka umeanza.
Yeah, ni kweli, mpaka Januari ishe.
Mpaka Januari sasa kama Januari ikiisha bado tukiwa hatujaonana basi tena.
Januari inaelekea ukingoni japo haisogei kwa kasi.
Taratibu tutafika. Saldin, pengine tuanze kwa kufahamu umuhimu wa mtu kukubaliana na hali yake inaweza kusaidia vipi katika maisha yake?
Kwanza nashukuru kwa kushiriki kwenye kipindi. Kama wanadamu tunakabiliana na changamoto nyingi sana, yaani ndio kanuni ya kimaumbile, tuko hivyo, na ni kitu ambacho huwezi ukakiepuka kwa namna yoyote, kwa maana kipo nje ya udhibiti wetu. Sisi tungetamani mambo yote yawe kwa namna fulani, lakini kanuni ya kimaumbile asili haitupi nafasi hiyo. Kwa hiyo badala yake ni kwamba ili tuweze kukua na kuendelea, lazima tukabiliane na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama ulivyosema, kuna changamoto kama hizi za kijamii, za kiuchumi, za kinini, lakini kama kuna neema kubwa tunayopewa ni neema ya afya. Sasa pale ambapo changamoto yako wewe ipo kwenye upande wa afya, maana yake yale wanayokabiliana nayo watu wengine unayo, kama ukiwa ni mama, ukiwa ni baba, ukiwa ni mwanafunzi, ukiwa ni mfanyabiashara, yani yale unayo, lakini vile vile kuna lile ambalo linakuhusu wewe peke yako. Kwa hiyo unapoweza kuikubali hali yako, maana yake inakupa nafasi ya kuyaendea yale ambayo watu wengine wote watayaendea. Lakini pale ambapo huikubali ile hali, maana yake mawazo yako, nguvu zako zote zitakuwa zimefocus kwenye kile tu ulichokuwa nacho. Matokeo yake upande mwingine ule unajikuta kwamba unashindwa kusonga mbele. Kwa hiyo kujikubali kwa namna yoyote ambayo tuko nayo, una maradhi, uchumi wako umekaa sio mzuri, lakini unapokuwa unaikubali hiyo hali, maana yake unaielewa zaidi, alafu una uwezo wa kufanya vitu vingine mbadala wa kile ambacho pengine kwa wakati ule umekikosa.
Hajrat, kwako unatafsiri vipi changamoto?
Yes. Changamoto ni ile hali ya mtu ambayo unaweza ukaipitia, lakini kwako usichukulie kama changamoto, bali unaweza ukaichukulia kama ni hali ya wewe kukujenga na kukudumisha kiakili, kiuchumi, kijamii, hata kimaendeleo pia.
Na licha ya yote haya, nini ambacho mtu anapaswa kufanya pale ambapo anapitia inaweza ikawa changamoto yoyote ile?
Kwangu mimi naweza nikaongelea kwenye ugonjwa haswa. Kwa mfano kama mimi, kwanza ni kujikubali mimi mwenyewe, lakini pia kujipenda mimi mwenyewe. Kwa maana endapo ukifanya hivyo vitu, jamii na watu waliokuzunguka wanaweza wakafata the way you are, yani the way unavyokuwa. Lakini pia kuepuka na mawazo, msongo wa mawazo ni kitu ambacho kinadumisha sana afya. Kwenye ugonjwa wa lupus, mawazo ni chanzo cha kuchochea hali ya lupus kuendelea zaidi ama kushamiri zaidi kwenye mwili wako. Kwa hiyo huwa naepukana sana na mawazo. Lakini pia kuongea, huwa watu wanasema kuongea ni dawa. Unapokutana na kikwazo, unapokutana na jambo lolote, mfano kama mimi, kila siku huwa lazima nikutane na mambo changamoto tofauti tofauti barabarani, napotoka nini, aidha kunyanyapaliwa, Unaweza ukapanda daladala mtu akasogea pembeni kidogo, usimsogelee, anahisi kama ninaweza nikamwambukiza.
Yeah.
Lakini pia kuchekwa, kunyoshewa vidole. Kwa hiyo lakini pia kuna mwingine anaweza kukutreat vibaya zaidi ya hivyo. Mtu anaweza akatokea tu akakutukana. Ishawahi kunitokea hiyo. Kwa hiyo mimi ninachotokea ni kwamba ndio sasa hapo ninachofanya ni kwamba ninaongea.
Na wewe ikikutokea hiyo unafanya?
Ninamwambia either mama yangu, ninamwambia rafiki yangu kwamba leo bwana nimekutana na mtu kanitukana. Eti kisa jinsi nilivyo. Anakuambia wadada wa siku hizi bwana hamkubali hali yenu kwamba nyinyi ni weusi. Lakini kitu ambacho si kweli ni kwamba mkorogo ama cream.
Nadhani kwamba unatumia mkorogo.
Kwa hiyo ndio maana nikasema mwanzoni kuongea pia ni dawa. Lakini pia ninapokutana na changamoto mbalimbali huwa sipendi kukaa tu ndani. Changamana na watu.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukafanya kitu ambacho unakipenda. Mfano, kucheck movie, unaweza ukaangalia movie, kama unapenda muziki, unaweza kusikiliza muziki. Vitu ambavyo vinakufanya akili yako ikawa busy, lakini sio kujifungia ndani. Changamoto hii labda ugonjwa, kila siku nameza dawa, hali inazidi kuwa mbaya, sina mabadiliko yoyote. Hapana, kukaa ndani sio dawa. Changamana na watu.
Sawa sawa. Kwa katika hali, hebu tuambie katika hali hii ambayo umekupata, labda pengine unajua kinaweza ikawa ni jambo geni kwa watu ambao wanakutazama. Hebu tuelezee ugonjwa wa lupus ni ugonjwa wa namna gani na wewe ilikuwaje ukajikuta katika hiyo changamoto?
Ugonjwa wa lupus ni ugonjwa ambao unatokana na mfumo wa kinga za mwili.
Ndio.
Badala ya kwenda kulinda mwili, zinageuka, zinaenda kushambulia mwili zenyewe. Yaani kwa tafsiri rahisi naweza tukasema uko nyumbani kwako una walinzi nje. Lakini wale walinzi hawalindi nyumba, badala yake wanakuja kushambulia bosi wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mwili unakuwa unakosa virutubisho, unakosa kinga za mwili, yani kwa hiyo unaruhusu magonjwa mengi sana kukushambulia.
Sawa sawa. Na tumkumbushe mtazamaji kwa sababu tunazungumza namna ambavyo unaweza ukapata changamoto lakini ikubali na ukaishi kwa furaha. Hebu tushirikishe pia mtazamaji wetu, ni changamoto gani umewahi kuipata na ukaikubali na sasa unaishi na hiyo changamoto ama unaishi na hiyo shida lakini bado haijakunyima ama haijakufanya ukose furaha. Unaweza ukatushirikisha kupitia namba yetu ya 0763 809 770. Tupigie WhatsApp video call uweze kushiriki pamoja nasi katika mjadala huu. Dokta, unapopata shida unapaswa kufanya nini? Kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu, labda kama alivyotuambia hapo, watu wanakunyoshea vidole, wengine wanakucheka, wengine wanakutukana. Dunia inaweza ikakuelemea. Unaweza kufanya nini ukaishi na hiyo changamoto na ukawa na furaha?
Kwanza nashukuru kwa kitu ambacho dada hapo amekizungumza. Yani hiyo ndo hasa kitu ambacho mtu anapokabiliana na changamoto anatakiwa akitizame. Sijui yeye kajifunzia wapi, lakini unapokuwa umekabiliana na changamoto kwa kweli lazima yani ujifunze vitu hivyo. Kwa upande wa kisaikolojia tunasema kinachotuathiri sisi sio lile tatizo lenyewe, sio yale mazingira yenyewe, bali ni namna tunavyoyatizama yale mazingira na maana tunayojenga kwenye yale mazingira.
Yeah. Ndio.
Yani hata sisi hapa tulipo studio kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi tunaweza tukawa tuko na positive mindset na hapa mahali, lakini the moment ukaamua kusema hapa na baridi hapa, yani kisha kuja tu hilo wazo kwamba kuna baridi, basi hapo hapo itaanza kukuathiri baridi kiasi ambacho utatafuta namna ya kujitreat nini baridi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ulipobadilisha maana ya mazingira yaliyokuzunguka, ndo pale pale hisia zako zikabadilika na namna unavyofikiri pia ikabadilika. Kwa hiyo tunapokuwa tunakabiliana na changamoto mbalimbali, jambo la kwanza ni kutambua ni maana gani ambayo mimi nimeijenga kwenye hii changamoto. Kama ukawa umejenga maana ambayo ni hasi, maana yake utaendelea kuumia. Lakini kama utaichukulia kama alivyochukulia dada hapa kwamba okay, huu ni ugonjwa, mimi tools zangu nilizokuwa nazo ni zipi? Nina uwezo wa kuishi nao kwa namna gani? Umeona? Ninauelewa vipi huu ugonjwa? Sawa sawa na changamoto nyinginezo. Yani ukiwa na uwezo wa kutambua zile changamoto ukazipa maana fulani ambayo ni positive, wewe itakusaidia kupiga hatua mbele. Umeona? Ulimwengu ule unaweza kukunyoshea vidole, lakini moja ya kitu ambacho tunasema ni kwamba Wale hawajui kuhusu hiki ninachokijua mimi. Umeona? Yani kwa mfano dereva, watu wengine sema huyu katumia mkorogo, si ndio tunachokijua? Hizo tunasema ni assumptions, ni opinion, ni mawazo yao. Na siku zote mawazo, yani mtu akiwa na opinion, yani hajapatia. Lakini mimi mwenye changamoto yangu, mimi ninajua kwamba mimi nina lupus.
Unajua ukweli. Lakini wakati mwingine watu wakikusingizia unajisikia vibaya.
Ndio maana nasema lazima uwe na uwezo wa kujenga positive mindset. Yani kwamba kwa mfano mimi nikisema na nani
Good luck.
Good luck, huyu bwana ni mwizi. Mimi nitajiuliza, yani wewe kama good luck unasema mimi ni mwizi? Hapana. Okay, kwa hiyo hanizungumzii mimi. Si unaelewa? Yani ile lugha unayoitumia kwako wewe ambayo tunasema ni inner voice. Huyu hanizungumzii mimi. Mtu anaweza kukuita wewe mpumbavu. Kwani mimi ni mpumbavu? Hapana, mimi sio mpumbavu. Kwa hiyo huyu hanizungumzii mimi.
Katika hali kama hiyo unafanyaje? Kwa sababu unajua hapo tunazungumzia pia hasira inaweza ikaja kwa haraka na maamuzi yale ambayo bila kutarajia.
Yeah. Sahihi kabisa. Nasema unapofika mahali ukaenda kwenye upande wa hasira, maana yake aliyekuambia wewe ni mpumbavu, wewe umekubali kwamba wewe ni nani? Umepersonalize kwako.
Uko hivyo.
Lakini unapoishi kwamba huyu hanizungumzii mimi, maana yake huwezi kubali hilo wazo lake. Sio unaelewa?
Naam.
Huyu anaweza kwambia umetumia mkorogo, ndio maana umekuathiri. Kwani nimetumia mkorogo? Hapana, kwa hiyo hazungumzi na mimi. Kuna kitu asichokijua kuhusu mimi. Ni kweli kuna pain ambayo utakuwa uko nayo, wala hatuwezi kuikataa. Lakini pale unapobadilisha ile maana kutoka kwa kile ambacho mtu amekizungumza, inakufanya wewe usonge mbele. Kwa mfano ukachukua hatua, mimi sijatumia mkorogo, mimi sijatumia, yani utapoteza nguvu zako nyingi, na badala yake ndio kama alivyosema, changamoto ambayo inawakumba watu ambao wana lupus ni kwamba kwa sababu inashambulia mfumo wa nini, yani wa kinga, na kila unapoongeza, kila unapokuwa na stress kwa kawaida inakwenda kucompromise na immune system.
Kinga. Yeah.
Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kuwa na stress zaidi, ndivyo unavyokuwa kinga za mwili zinavyoshuka zaidi. Na ndio maana utakuta mtu mwenye stress, mafua, mara kwa mara, maambukizi, UTI, sio kitu gani, kwa sababu kinga za mwili zinashuka haraka.
Nashuka.
Kwa hiyo kwa maana watu ambao wana lupus, moja ya kitu ambacho anatakiwa always apambane nacho, asikaribishe stress katika maisha yake.
Hajrat, haikuwa rahisi.
Yeah, ni kweli.
Mwanzoni pengine hali ilikuwa tofauti kukubaliana na hali.
Ndio, uko sahihi.
Ulifanyaje mpaka kuja kwa
Kiukweli nisiwe mwongo, mwanzoni ilikuwa ni changamoto kubwa sana wakati sijauelewa ugonjwa naopitia. Madaktari ukienda mahospitalini hawaoni kinachonisumbua. Kwa hiyo ilikuwa ni stress kwa wazazi, kwangu, nini kinachonisumbua.
Na ilianza ukiwa na umri gani?
Nilikuwa nina kama miaka 13.
Okay.
Na ilianzaje? Kulikuwa na dalili zozote ambazo uliona?
Yeah, dalili zilikuwepo. Dalili ya kwanza ni kwamba nywele zilianza kuondoka, zilianza kunyonyoka nywele taratibu, kitu ambacho nilikuwa nina nywele ndefu, kwa hiyo ikawa inashtua watu. Afu wakati huo nilikuwa niko boarding kidato cha kwanza, kwa hiyo ile nayo pia hata pale chumbani kuna hali fulani ikawa inajitokeza, lakini mi binafsi nilikuwa sijui shida ni nini.
Ndio.
Nywele kila siku zinapungua. Nikajaribu kuongea na mzazi wangu alivyokuja kunitembelea siku ya visiting day, wakaona ile hali, tukashauriana tuanze kuna matibabu pale pale kwanza kwenye dispensary za shule. Tukaanza matibabu, tukajipa muda, lakini mwisho wa siku baada ya miezi 6 kule ambako kulikuwa nywele zinatoka kukaa kunatoka sasa na usaha sasa, majipu, usaha.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa natengeneza harufu fulani. Kwa hiyo ndipo familia ikaona ni makumi kwanza tukatishe masomo tuangalie, maana unajua boarding ukiwa unataka kufanya matibabu ukiwa uko boarding inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo ndo nikasimamisha masomo, then ndo tukaanza matibabu rasmi kipindi hiko.
Ndio, ndio.
Hivyo ndivyo ilivyoanza.
Sasa na sasa turejee pale kwenye aliouliza jinsi ambavyo
Namna ambavyo ulikuja kukubaliana na hali
Okay?
ulikubali, kwa sababu ulisema
baadaye.
Yeah.
mwanzoni, na ni kweli mwanzoni inakuwa sio rahisi.
Yeah, mimi nilifikia mpaka hatua ya kunywa sumu. Huo ndo ukweli, kwa sababu huu ugonjwa sio nje tu, ikaja ikaenda mpaka sehemu zangu za siri, nikawa nashindwa kutembea, nikinyanyua tu mguu ni damu, harufu kali nini. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa niko form 2, nashindwa kwenda shuleni na natakiwa niamke asubuhi niende shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo ikaja ile hali ya kama ya hasira, maumivu, why me? Kwa nini mimi? Kwa nini napata maumivu haya ili hali natakiwa niende shule? Kwa hiyo ile hali ikanijengea kiasi cha kwamba mpaka nikanywa sumu. Lakini kwa bahati mbaya nzuri Wakanisaidia. Kwa hiyo hakutokea kitu kibaya sana, lakini nikapewa Ya, nilikunywa madawa serious, nilikunywa na mpaka nikadondoka nikazirai.
Lakini ulikunywa.
Waliniwahi. Kwa hiyo baada ya hiko kitendo, hiyo yote ilikuwa ni harakati ya kwamba kujitafuta. Unajua uwezi ukafika bila kupita daraja fulani. Ilikuwa ni kwenye kujitafuta, ugonjwa uonekane, lakini hali ni mbaya. Kwa hiyo ikaenda, mwisho wa siku ugonjwa sasa ulivyojulikanika serious, hapo ndio nipo relief ikaja, kwa sababu nikaanza kutafuta huu ni ugonjwa gani, namna gani ya kuishi nao. Yes, nina hali hii, lakini bado still natakiwa niendeleze na maisha yangu. Huu sio mwisho wangu, kwa sababu hata daktari pale India aliniambia huu ugonjwa ni kama mtu ambaye ametoka nyumbani kwake anaenda kutafuta riziki, lakini kwa bahati mbaya alipofika barabarani akapata ajali ya gari, mguu wake mmoja ukakatika. Sasa nataka nikuulize, kama mguu wako umekatika mmoja, ina maana wewe hutoendelea na maisha? Nikamwambia hapana dokta, lazima niendelee na maisha.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia hapo yule daktari alinipa ujasiri na mimi mwenyewe nikajikubali na nikasema nitapambana nao kadri ya siku unavyozidi kwenda. At last sasa ni shujaa na ninaishi nao kwa furaha kabisa.
Kabisa kabisa.
Naam, asante kwa kushare simulizi hiyo, kwa kweli ina inspire kwa namna mbalimbali.
Kabisa. Na sasa unafanya nini kwa ajili ya watu wengine ambao wanapitia hali kama hiyo, na inawezekana isiwe ni ambayo inafanana na hiyo 100%, lakini kuna watu ambao wanapitia changamoto na wanafikia katika hatua ya kukata tamaa na kuona sasa hakuna umuhimu wa kuendelea.
Yeah, uko sahihi. Lupus ni kati ya magonjwa adimu, lakini pia ni magonjwa sugu, ama kwa namna nyingine wanasema ni magonjwa ya muda mrefu. Kwa hiyo hapa naweza nikawa naongea na watu wenye magonjwa ya muda mrefu pia. Umesema namna ya kukabili, si ndio? Namna ya kukabili ni kwamba elewa kwanza unachoumwa, lakini pia
Nimesema unafanya nini pia sasa kuwasaidia watu hao wengine, kuwatia moyo?
Okay, kwenye kuwatia moyo, kwanza kitu cha kwanza ninafanya awareness. Ninafanya awareness, yani awareness kwa Kiswahili.
Yani kama
Kujenga
Uelewa.
kujenga uelewa.
Yeah, huwa najenga uelewa kupitia mitandao yangu ya kijamii, kupitia majukwaa tofauti tofauti juu ya ugonjwa huu, lakini pia na magonjwa mengine ambayo ni sugu ambayo huwa nayajua. Huwa natoa awareness namna ya huo ugonjwa, dalili zake, namna ya kujikinga na kadhalika.
Ndio.
Hiyo ndo namna pekee huwa nayafanyaga, lakini pia huwa naongeaga na wagonjwa wanaonitafuta. Wapo ambao huwa wananitafuta wana hali mbaya, yani mwezi hauishi, nakutana na wagonjwa watatu wananitafuta kwenye simu, oh, nahitaji kuongea na wewe, nina hali mbaya. Wengine mpaka wanakuwa tayari washakunywa sumu. So huwa nawa encourage, ninawapa ushauri kwamba ilipofikia sasa watakiwa ufanye hiki na hiki na hiki na hiki, mwisho wa siku hali itakuwa ni nzuri.
Vipi labda kwenye kuanzisha taasisi ambayo unajua ukiwa na taasisi inaenda mbali zaidi, licha ya kujenga uelewa, lakini pia kuna namna ambavyo unaweza ukawasaidia wengine zaidi ya hapo.
Kuhusu taasisi ipo. Nina organization inaitwa Lupus Awareness and Support Foundation. Hii hapa tunakuwa tunafanya hizo awareness, tunafanya campaign tofauti tofauti, ikiwemo mwaka jana tulikuwa tuna rafiki yetu kutoka Marekani na wao wana organization ya lupus ambao walikuja na mwisho wa siku tukafanya event. Katika event ile tuligawa madawa.
Ndio.
Yes, tukagawa madawa, yani supplement ndogo ndogo ambazo zinaweza zikasaidia kuamsha immune zetu hizi. Kwa hiyo tukagawa dawa pale, lakini pia awareness inafanyika hivyo.
Sawa sawa.
Dr. Saldin, watu wapo wa aina tofauti na kila mmoja ana namna yake pia ya kukabiliana na changamoto anayopitia.
Sahihi kabisa.
Nini ambacho unashauri kutokana na utofauti huo wa kila mmoja wetu?
Yeah, kwanza mtu yani, iwe ni familia au watu wa karibu au mtu mwenyewe kutambua mahitaji yako, zile needs zako wewe kama mtu ambaye unapitia changamoto, kwa sababu mara nyingi watu wanaweza wakataka kukusaidia kwa namna fulani, lakini hawajui mahitaji yako wewe ni nini. Kwa mfano changamoto kama hizi ambazo ya magonjwa kama magonjwa ya muda mrefu ambao watu wanayapitia, mara nyingi huwa tuna base zaidi kwenye kuimprove quality of life. Umeona kwamba mtu pamoja na changamoto hii lakini aweze kuishi kwa furaha kama ambavyo tunaishi watu wengine. Sasa huwezi kuimprove quality of life kama hujui Needs ya mtu, hitajio lake yeye ni nini. Umeona, wewe unaweza kusema bwana, kwa huyu itabidi tumfungulie biashara aweze kukaa hapa, lakini kwake yeye hicho sio kipaumbele chake. Yeye kuna kitu kingine ambacho ndio kipaumbele chake. Kwa hiyo kutambua hitajio la mtu ambaye anapitia changamoto fulani ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaviencourage. Lakini kitu kingine, kuna wishes ambazo watu wako nazo. Yaani maana yake ni kwamba ukipitia changamoto hii au hizi changamoto nyingine ambazo tunasema ni za magonjwa ya kudumu, yanaweza kwa namna moja au nyingine yakakuzuia wewe kutimiza ndoto fulani. Yaani kwa mfano dada hapa ilifika mahali shule tena hawezi kuendelea kwa wakati ule. Sasa kama shule ilikuwa ndio ndoto yake, tunafanyaje ili kumwezesha arudi kwenye mfumo wa elimu au apate kile ambacho alikuwa anataka awe? Kwa hiyo katika mazingira ambayo kuna uwezekano wa kupata huduma hiyo akawezeshwa kufika hapo, maana kama jamii, kama familia, kama watu wake wa karibu, tunataka tumwekee mazingira ambayo anaweza akafika kwenye hilo, kwa sababu hilo atakapolipata linamfanya yeye anakuwa na furaha, linamfanya anakuwa yuko na anapata faraja kwamba wenzangu wako pamoja na nini, wapo pamoja na mimi. Lakini kuna changamoto nyingine ambazo za hali zenyewe, yani manake huzuni, wasiwasi na mfano hivi, mara nyingi zinatukabili. Lakini pia sio kwa upande wake yeye tu, familia nao pia inapitia changamoto za namna hiyo. Kwa maana kwa mfano kama ni watoto, dada kama huyu anaweza kuwa na watoto au anaweza kuwa na wazazi wao, kuna katrauma fulani ambako wanako wanakapitia, kwa sababu kila unapomtizama mpendwa wako yuko katika namna hii. Imagine tangu ulikuwa na miaka 13 mpaka sasa hivi, afu mtu anapitia changamoto hiyo. Sio kitu ambacho unaweza kusema sasa tumeshakizoea. Umeona, kwa sababu kuna ile tamaa, tunatamani iwe hivi. Kwa hiyo mara nyingi inamwachia ukiwewe wa namna fulani ambao tunasema ni trauma. Kwa hiyo sio yeye tu, pia hata watu ambao wako around kwa yule mtu ambaye anapitia changamoto nao pia wanatakiwa watizame, kwa sababu familia tunasema ni mfumo. Kama ni mfumo, sehemu moja ya mfumo itakapokuwa imeathirika, utakuta inaathiri sehemu nyingine zote za ule mfumo. Kwa hiyo ili yeye aendelee kuwa na furaha, aendelee kuwa na amani, aendelee kuwa hivi, maana yake mtoto wake awe na amani, mzazi wake awe na amani. Kwa hiyo tunatakiwa kuwepo na support system ya kuweza kufanya hawa watu wanaomzunguka huyu mtu mwenye changamoto, wao wote wawe katika hali ambayo quality of life yao iwe nzuri, value ya maisha iwe nzuri, ili huyu mtu aweze kuendelea na kukua zaidi.
Ndio. Naam, kwa kumalizia Dokta, tukitambua kwamba kuna watu ambao tunavyozungumza wanapitia changamoto mbalimbali, inawezekana ikawa ni ugonjwa ama kuna changamoto nyingine za kimaisha, za kwenye kazi, kwenye mahusiano na mambo kama hayo.
Ya kifedha,
Ungependa kuambia nini hasa katika namna ya kujikubali na kusonga mbele kwenye maisha?
masomo.
Kwanza ni kufunguka, yani mtu asikae na jambo. Hii dunia ina resources nyingi sana. Kama wewe hukielewi kitu hiki, kuna mtu mwingine ambaye anakielewa.
Ndio.
Kwa hiyo jambo kubwa ni kufunguka, ni kumweleza mtu wako karibu, mtu ambaye unampenda. Of course huwezi kumwambia kila mtu. Kama kwenye familia yako unahisi kabisa kabisa siwezi kumwambia mtu yote, kuna rafiki yako. Kama sio rafiki yako, kuna wataalamu kama hao wa saikolojia wapo ambao kazi yao ni hiyo ya kusikiliza na kujua kwamba hii ramani ya jambo fulani iko namna gani. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba kama unapitia wakati mgumu, funguka.
Sawa sawa. Na mbali na hapo, kwa sababu na wakati mwingine unaweza ukawaambia watu unaweza ukapata bahati ya kupata mtu anayekuelewa, lakini wakati mwingine unaweza usipate mtu ambaye anaweza
Ya, ndio maana nikasema lazima uangalie unazungumza na nani. Huwezi kumwambia kila mtu. Lazima kwamba unazungumza na nani. Kama ni jambo ambalo lipo katika family level, katika watu 10, 15, 20 ambao wapo katika familia yenu, babu, bibi, mjomba, shangazi na namna hiyo, walau kuna mtu mmoja ambaye anakuelewa. Lakini kama ikitokea kwamba hakuna kabisa, basi tafuta ushauri kutoka kwa washauri nasihi pamoja na saikolojia, kwa sababu wao sio watu wa kujaji watu wengine. Yeye hakujui wala wewe humjui. Kwa hiyo yeye atakuwa na focus kwenye ile jambo lako tu katika kukabiliana.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho kama jamii, yani unapokuwa na tatizo, so yani lazima utafute suluhu ya tatizo hilo. Hutaki kukaa na tatizo. Kwa hiyo wakati wote jiulize, katika hali hii naweza kufanya nini? Watu wengi huwa wanaishi na tatizo linawatesa, sio kwa sababu hakuna solution.
Ndio.
Ni kwa sababu yani akili yake, mawazo yake yote yanawaza lile tatizo lenyewe tu. Siku zote anawaza sina hela, sina hela, sina hela, sina hela, au ninaumwa, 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 anawaza lile tatizo.
Yeah.
Lakini utakapojiuliza kwamba okay, sina hela, Naweza kufanya nini?
Ndio.
Ukiweza kujibu swali hili utapiga hatua kuelekea kutatua tatizo lako.
Sasa Hajrat, kwa kumalizia, zungumza na watazamaji wetu hasa katika hilo hilo la kujikubali. Mtu anawezaje kujikubali katika hali ngumu anayoipitia?
Okay, sawa. Naweza kuongea hapo kwenye kujikubali katika namna anayopitia. Kwa udogo, kwanza naomba nigusie kitu kidogo.
Yeah.
Mgonjwa mwenye kupitia hali hii ya ugonjwa wa muda mrefu huwa anapitia mengi, ikiwemo hata kukosa haki zake za msingi, matibabu kuwa ni gharama sana.
Ndio.
Sasa narudi sasa kwa jamii.
Ndio.
Namna gani ya kuishi na huyu mtu, lazima muwe karibu naye. Haki zake za msingi, mimi nilishawahi kufukuzwa hadi shule kutokana na ugonjwa wangu. Yeye ana matibabu mengi sana ambayo ni kila siku atatakiwa apate dawa, dozi zake ni endelevu. Kwa hiyo anatakiwa jamii iwe karibu naye kwa asilimia kubwa sana. Nikirudi katika swali lako kwamba jamii namna gani anatakiwa imsaidie ajikubali. Ndo kwanza ni kuwa karibu na huyo mgonjwa, lakini pia kumjengea ujasiri. Familia ina nguvu sana, asikwambie mtu. Mimi mpaka kufika hapa ni familia nyuma yangu ipo, ndio inanipush. Kwa hiyo tusimwache huyu mtu akaenda peke yake. Yes.
Asante sana, nakushukuru sana Hajrat, nashukuru pia Dr. Saadin kwa kuja. Asanteni sana.
Asante.
Naam, naam.
Naam, tunashukuru sana na karibuni tena wakati mwingine. Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika Shajara kwa sasa. Muda si mrefu ni habari.